Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tena, uendelee kuwa mahali sahihi. Amen. The Rapture Ministry, sawa, huduma ya ukombozi, huduma ya unyakuo, kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Sawa, tunajiandaa, tunajisafisha, tunajitakasa. Amen. Leo nafafanua, naelezea juu ya tangazo kuhusu na ubatizo, watu ambao wanabatizwa katika visima. Amen. Watu wengi wanajitetea na wengi wameshabatizwa kwenye visima. Ndugu, kama ulibatizwa kwenye kisima, unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua na si kutetea dhambi. Unachotakiwa ni kuchukua kuachana na dhambi, si kutetea dhambi. Kama ulibatizwa kwenye kisima, nenda kabatizwa kwenye maji mengi. Sawa? Amen. Kuna mtu ametumia mawigi na miaka 10 au amejipodoa na piga wanja na miaka 20, wengine mpaka wanazeeka. Halikuwa hajui habari yote kwamba kuweka wigi ni dhambi. Leo unamwambia kuweka wigi ni dhambi, anakuambia mbona nina miaka 20 navaa wigi na hakuna chochote kilichobadilika kwenye maisha yangu. Kama ni dhambi, mbona nafanikiwa nabarikiwa? Umesahau hata unaenda kwa mganga kienyeji unabarikiwa unafanikiwa. Umesahau Mungu anaonyesha baraka watu wote. Umesahau. Lakini utaenda kulipa. Kwa hiyo usitetee dhambi kwa sababu umekaa nayo muda mrefu. Usitetee kwamba ubatizo wa kisima ni sahihi wakati umefanya makosa. Amen. Ubatizo unatakiwa kwanza, swala ubatizo ni kuzamishwa, si ndio? Kama ubatizo ni kuzamishwa, kwa hiyo je, unataka uzamishwe mahali popote pale? Utakuwa kama wale waumini wa Zumaridi walikuwa wanazamishwa kwenye mtaro wa maji machafu. Na wao walikuwa wanabatizwa. Wanakula manyasi, achana kula manyasi, walikuwa wanaogelea kwenye mitaro ya maji machafu. Ile mitaro ya maji machafu unaijuaga, maji ya chooni, ya bafuni, sijui viwandani, na walikuwa wanazamishwa humo. Ndio chanzo cha Zumaridi kufungiwa. Kama ulikuwa hujui. Kwa hivyo hivyo kama ulikuwa hujui. Sasa unaposikia kuzamishwa, si kuzamishwa tu popote pale, kuzamishwa kwenye kala maji machafu uzamishwe tu. Kwenye kala chooni uzamishwe tu. Eti kwamba ni ubatizo ni kuzamishwa. Lazima uelewe. Shetani anajua Biblia isipokuwa anapindisha maandiko. Wewe Mkristo hujui Biblia, lakini shetani anajua Biblia kuliko wewe. Kwa nini usielewe unachoambiwa? Shetani anatumia Biblia hiyo hiyo isipokuwa anatafsiri maandiko kinyume na wewe ambavyo ungetakiwa uelewe. Amen. Kwa hiyo ubatizo kwenye mto, kwenye ziwa, kwenye bahari, yani nature, yani uhalisia wa vile Mungu alivyoumba. Sawa. Unajua kama maji yana uhai? Unajua kama maji yanaishi? Unalijua hilo? Kwenye uhalisia natural. Sasa unapochimba kisima, tumemimina maji pale, maji lita 2000. Amekuja wa kwanza tumembatiza. Wakati tunambatiza tunamfanyia ukombozi wa ubatizo kuwa Kristo, ile maisha yake ya zamani na shida zake yote na mateso yake yote ameyavua pale. Anakuja tena mwingine anabatizwa humo humo, anatumbukizwa kwenye maji hayo hayo yako vile vile. Anakuja tena mwingine anatumbukizwa humo. Sasa mnabeba, yani wewe umebeba la huyu na huyu kabeba la huyu na huyu kabeba la huyu na huyu kabeba la huyu, tunasema umebatizwa. Lakini kwenye maji halisi, maji ya mto yanayotembea ni maji yaliyo hai. Maji ya bahari, maji ya ziwa yaliyo hai. Unamtumbukiza mtu saizi kwenye maji, yale maji yameenda, yameshakuja mengine. Yani yale maji yanatembea, wewe kwa macho yako unakuwa kama unatazama hivi, unaona kama vile maji yamekaa sehemu moja, lakini yale maji yanatembea. Kwa unapomtumbukiza mtu namna hiyo, umemuibua, maji yameshaenda. Akiingia mwingine, maji yale yameshaenda. Uchafu, takataka zake zote na shida zake zote zimeenda. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kwa hiyo nikuelekeze kitu kimoja. Biblia inakwambia hivi, kulikuwa na birika la maji, sawa? Kisima, sawa? Watu walikuwa wanapanga wenye matatizo, wenye ukoma, viwete, walikuwa wanajipanga foleni. Asubuhi alfajiri, malaika akitibua yale maji, ndio mtu anaenda kutumbukia kwenye kile kisima, sawa? Anapona hata kama alikuwa ni kipofu, sawa? Lakini hawakwambia kwamba kile kisima ni kwa ajili ya kubatiza watu maji. Yale maji yanayobatizwa ni kwa ajili ya uponyaji. Unajua kipindi kile hakukuwa na muujiza, hakukuwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo Mungu ndo alikuwa ameweka sheria hiyo kuwasaidia wakati ule. Sawa? Hiyo sheria ilikuwepo. Yesu anakuja sikuja kuondoa sheria bali kuiweka sawa kwa Kwamba hapa mlipokuwa mnaelewa tofauti panazungumzwa hivi, hapo mlikuwa mmeelewa vingine pako hivi. Na ndio maana nakwambia Torati iliwekwa ili kutusogeza kwa Kristo, kutusogeza karibu na Mungu, tufuate sheria, tufanye matendo mazuri ya Mungu, tuwe karibu na Mungu. Ndio maana Yesu amekuja. Hata tunasema kunaishi kwa imani, lakini bado lazima ufuate amri kumi za Mungu. Kama unaishi kwa imani hutaki kufuata sheria ya Mungu, wewe utakuwa ni muongo. Utakuwa unaishi kwa imani. Imani ina nguvu kuliko sheria, lakini haimaanishi kwamba usifuate sheria. Kwani ukiwa na imani lazima utafuata sheria. Yaani utaamini hata pasipokuonekana. Nishazungumza sana. Ukiona bango limeandikwa usipite hapa, hata kama hakuna mtu utaheshimu lile bango, utapita pembeni. Lakini kwa sababu unafuata sheria kwamba mpaka mtu akuone kwamba umepita ndo atakushtaki. Asipokuona ndio maana unavunja sheria, unapita. Amen. Kwa hiyo tusiende huko, sawa? Tunarudi kwenye birika, kwenye kisima, sawa? Malaika alikuwa anakuja kwa siku hii, anatibua maji siku hii moja. Malaika akiyatibua yale maji, mgonjwa akiingia, kama ni kiwete akapona, kama ni kipofu akapona, mwenye ukoma akapona, mgonjwa akapona. Maana yake kwa siku alikuwa anaingia mtu huyu, malaika akitibua yale maji anaingia mtu mmoja tu. Ameshafanywa utakaso, ameshafanya ukombozi, ameshaponywa. Yale maji haruhusiwi tena kuingia mtu mwingine, tayari yale maji kwa sababu yako kwenye kisima, maana yale maji tayari ya nini? Tayari ni najisi. Yana shida, yana mikosi ya yule mtu ambaye alikuwa anaumwa, shida zake ziko mpaka malaika aje tena ayatibue, maana yake aondoe kilichokuwepo mwanzo, aweke kingine. Umeona? Siku nzima maana yake mpaka kesho alfajiri. Sasa nyinyi mnaweka visima vya kubatiza, mnaweka na marumaru kabisa kwenye visima, vinakaa na marumaru kabisa. Yaani maji yenyewe hayako natural, hayako kwenye uhalisia. Mto, maji na udongo vimeshikana, si ndio? Kwenye mto, kwenye bahari, kwenye ziwa, maji na udongo vimeshikana, sawa. Lakini kwenye kisima maji na marumaru, maji hajagusa udongo. Mnaweza kila anayebatizwa, akibatizwa mmoja, mkachota maji yote mkayamwaga, mkajaza mengine, mkabatiza mwingine, mkachota mkajaza. Mnaweza mkafanya hivyo? Haiwezekani. Nimekutolea mfano wa kwenye birika, ufahamu na uelewe. Amen. Kwamba hicho unachotaka kufanya hakiwezekani. Ndio maana naambiwa hivyo havipo, hiyo mambo kwenye kisima hayapo, ni uvivu tu wa wachungaji kutaka mambo laini, mteremko. Kwa Yesu hakuna mteremko ndugu, lazima ugharamikie. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Sasa endelea kuwa mvivu, unaweka kanisa lako alafu unaweka sheria yako, sio ya Mungu, unaweka sheria yako wewe, sio ya Mungu. Kisima kina marumaru kabisa, kimepigwa na rangi kabisa, unasema unabatiza, unabatizwa kwenye kisima. Ndugu, okoa roho yako, nenda kabatizwe upya. Wanafunzi wako 10 wako watano, mnasoma ubatizo, mmefundishwa, mmefundishwa, mmefundishwa. Lazima mpande basi, mpande gari, muende kwenye mto ulipo mkabatizwe. Maji yanasafiri kwenye mto, ndo maji unayaona yanatembea hivi, yanaenda. Baharini huoni maji kama yanatembea, ziwani huoni maji kama yanatembea, lakini yale maji yanatembea. Kama mto utakuwa na maji mengi sana, huwezi kuona kama yanatembea yale maji, lakini chini yanatembea. Ndio system ya maji ilivyo. Mito, mabwawa, maziwa, mito, maziwa, bahari, kuna marumaru mle. Ni halisi. Unaona hata Musa alipoambiwa hivi, kama unanijengea mimi Mungu madhabahu kutumia mawe, hilo jiwe usije ukalichonga, yani liweke natural hivyo hivyo, kama hilo jiwe, kama jiwe limekaa ovyo ovyo, tafuta ovyo ovyo mwenzake, uwaunganishe vielewane, ujenge. Sio kwamba jiwe hili limekaa ovyo ovyo, halielewani na jiwe hili, ukachukua ile jiwe ukalipasua, upate sijui pembe, upate sijui, upate square, sijui upate nini, ndio ile kwenye madhabahu. Anakuambia ukifanya hivyo tu ile jiwe ukalivunja, ukatafuta square wewe, kwa sababu wewe hujaliumba hilo jiwe, ameumba yeye Mungu.
Kama lilivyo, litumie hivyo hivyo. Sasa wewe ukitafuta square, ukatafuta sijui milimita, maana yake ukiweka kwenye hiyo madhabahu, maana yake hiyo madhabahu si ya Mungu. Hiyo madhabahu wewe unaabudu jiwe kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu wewe ndio umeitengeneza lile jiwe, umeitengeneza, umelitengeneza hilo jiwe, sio yale alivyoliumba, wewe umetengeneza unavyotaka wewe. Kuna sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uzingatie kile Mungu anasema kila siku. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hayo machache, mwenye masikio na asikie, na si kutetea dhambi. Unasikia au hutaki kusikia, lakini ukweli utafika na huwezi ukauzuia ukweli. Amen. Wewe kama hutaki, kaa hivyo hivyo tu. Amen.